Hebu ongea hoja iliyokuleta.
Subira ana ujauzito, na ujauzito wenyewe sio wa Jafari.
Kama maafisa wameshaanza kuja hapa ndani, kuna usalama wa nyumba hii kweli?
Kuna kitu nyinyi hamjui, hii nyumba mimi ni ya kwangu.
Au sio?
Haki ya Mungu nawaambia.
Mimi nataka tuandamane.
Hivi mnajua kama maandamano hayaruhusiwi kabisa?
Ha, inategemea. Maandamano yanafanyika kwa mtu ambaye hana uzalendo na wenzake.
Yule mwanamke ni mjamzito.
Kama Subira ni mjamzito, kinachofuata ni ndoa.
Tafadhali Mzee Chepe, naomba uache unafiki. Hivi unafahamu kwamba ujauzito ni nani?
Matatizo anaweka rehani nyumba, wewe upo kweli?
Najua wewe huwezi kumfanya kitu chochote Matatizo. Mimi niachie mimi hilo swala.
Maswala ya wewe kujifanya kwanza hapa nyumbani kwamba wewe unahusika na hii nyumba yameisha leo.
Yaani nimekusubiri kwa hamu, ile simu yako nilikuwa nataka kutoka. Nikaona aka kwa ubuyu huu, ngoja nikusubiri, bora umewahi. Ehe.
Mbona nimekuja na mzigo wa mtumba shangazi?
Mama utue.
Kaa vizuri nikupe maneno.
Utue mama utue.
Hey. Niliwaambieni huyu Kazi sio ndugu yenu. Niulize miguu hii nakwambia mpaka viatu vimenikatikia njiani. Kwa kufanya utafiti na UCAD kuhusu nani huyu nani, Kazi sijui huyu.
Sio ndugu yetu? Kivipi?
Huyu bwana sio mtoto wa kaka yangu mimi, sio damu yetu sisi. Kwanza kabisa huyu nimegundua mambo yake mabaya haya mawili aliyotuficha sisi hapa. Huyu bwana ni mpiga debe wa hapa Madoto sijui hapa. Mpiga debe wa daladala sijui hapa. Ndio kazi yake anaifanya kwanza. Jambo la pili nikafanya utafiti mimi huyu bwana anaishi wapi? Nikapelekwa Kawe. Mpaka Kawe nimefika shangazi. Kufika pale huyu bwana kapanga Kawe hii, huyu bwana anaishi vipi? Naomba mnipeleke kwao.
Mguu mosi mguu pili shangazi yangu. Vipi huna?
Mpaka kule. Kufika kule nikaambiwa nyumbani kwao hapa. Nikawakuta wazee, baba na mama
wa yule bwana.
Kidogo mimi nizimie siwema mji huu jamani, kuna watu sio, yani kuna watu wana vituko.
Haya, matatizo bwana yule kampata wapi?
Ndio hapo matatizo pa kutuambia sisi Kazi. Nimemkuta baba yake mzazi, nimemkuta mama yake, si kwamba nimeabuni mimi, wazee wale wametamka mimi ndio babake Kazi, mimi ndio mamake Kazi.
Lakini shangazi, hapo kidogo nataka kukuelewa. Maana yake mtu yule yupo katikati. Kwenye ufupi hayupo mama, kwenye urefu hayupo. Ana hang tu katikati. Mtu kakomaa kaa kigimbi cha mwisho. He? Kwa ubuyu huo ndugu yangu, ngoja nikuletee maji ya baridi ushushie. Au unasemaje?
Maji sawa sawa shangazi. Maana
mimi hapana jamani, matatizo kanishinda.
Kwa nini waniletee matatizo kwenye mji huu? Eh? Kaka kaniachia watoto bado wameachiwa matatizo chungu mzima. Mtoto matatizo jina baya hili jamani. Ah.
Njoo kwa mjomba bwana. Njoo mjomba, nimekutoa huku nje. Sitaki watu huko ndani wajue nini tunachotaka kuzungumza. Kwa hiyo hapa nimeona sehemu salama na nzuri kabisa ya kuzungumza. Kwanza mjomba, pole na misukosuko. Lakini ndio ujana dume na ndio ujasiri. Na nafikiri kwa kuwa umekuwa mwanamume lazima atakukuta mambo mengi sana. Hebu nipe mpango wenu au maendeleo yenu ya harusi wewe na wewe mwenzio.
Harusi kama mlivyonishauri mjomba, kwa sababu sina tena la zaidi la kupingana na ushauri mlionipa. Kwa hiyo nimeshalala na mwenzangu, ndoa iko pale pale. Tutafunga ndoa, ndo tupo kwenye michakato ya kuangalia jinsi gani tunakamilisha.
Mjomba, ndoa imekufa. Nadhani hujanielewa. Narudia tena kwa mara nyingine. Ndoa imekufa kwa maana haipo.
Sasa mjomba, kwa nini tena?
Kuna tatizo gani tena lingine? Simeshanishauri mjomba, nimefuata ushauri wenu. Mjomba, hebu niacheni basi mimi nipate hata amani. Acha nifunge hii ndoa mjomba, yapite haya. Kuna tatizo gani?
Mjomba, nataka nikuulize swali. Unajua kama Subira ni mjamzito?
Hapana. Hapana. Sio mjamzito Subira. Sasa kama angekuwa mjamzito mjomba, mimi nawezaje kumuoa mtu? Si mke wa mtu tena huyo sasa.
Jafari,
Haiko hivyo mjomba, hapana. Hata mtu alokuambia huyo atakuwa ni mtu tu ambaye katika wale ambao hawapendi jambo langu mimi liende salama na likwishe.
ngoja.
Hizo ni fitina tu mjomba.
Jafari, wewe nimekulea mimi na nakujua vizuri namna ulivyo. Kwanza huna sifa ya kusema uongo. Nataka uniambie, Subira ni mjamzito au si mjamzito? Kwa sababu baba yake amekuja hapa, mzee Makoti kaja hapa, ananambia Subira ni mjamzito, na najua Jafari huna sifa ya kusema uongo hata mara moja. Naomba unithibitishie Subira ni mjamzito au la?
Ndio.
Unajua baba, hili ni jukumu letu sisi ndio wenye nyumba. Masuala ya kusema tuanze kuambia hao watoe hela kwa sababu choo kimejaa, wewe unaona wamekuja juzi juzi tu hapa. Hawezi kukubali hawa. Cha kufanya hapa sisi tu, kwa sababu wewe umesema bajeti ni shilingi ngapi baba?
Mimi nimekadiria shilingi 150,000.
150,000.
150,000 kila chumba. Si una vyumba vitatu?
Ah, yani nasema gari yenyewe, wale watu wenyewe wanaosema, so umesema huku mpaka gari, kwa sababu unajua kule kwetu sisi wala haina haja ya gari. Kule kwetu yani unafanya hivi, unachukua vijana wanachimba shimo, wanachota na ndoo usiku, wanafanyaje, wanamwaga.
Hayo mambo ya kizamani huku mjini bwana. Mjini huku lazima ije gari. Wewe si unaona matakataka nani anachoma sasa? Matakataka yote unatia kwenye nani, kwenye visafeti hivi unachukua, kuna gari inakuja inaingiza kwenye, unaingiza kwenye gari ile inakwenda kutupa huko mchafukoge sijui wapi huko kwenye jalala huko. Maki ukifanya hivi kutupa tupa takataka ovyo au ukichoma, ukichukuliwa mwanangu ni shilingi 50,000. Kwenye sijui wanasema baraza la kata sijui unaenda kulipa huko shilingi 50,000. Sasa epukana na hilo jambo. Sasa ukichimba, kwa mfano tukichimba hapo, wakija wale baraza la kata wakiona hiyo, lazima tupelekwe mahakamani.
Sawa. Kwa hiyo gari ni shilingi ngapi? Yaani gari ni shilingi ngapi?
Gari ni shilingi 150,000.
Wao wanakuja wanachota yote.
Wanakuja wanaweka mabomba yao, wananyonya, wanakwenda kutupa wanakojua.
Sasa sisi hapa tunafanyaje? Mimi hapa nimesema ule ukweli, hiyo hela mimi sina. Mimi nimekwambia ukweli kabisa, mimi hapa nilipo nina uwezo wa kuwa na 50,000. Labda niende kwenye hayo mambo yangu kidogo, nikirudi naweza nikapata 50,000 60.
Anko, samani lakini. Anko, unajua kipindi mimi nakutana na Subira, Subira alikuwa na mtu wake. Kwa hiyo ni kweli Subira mjamzito. Lakini nimeshakaa naye, tumeshaongea na tumeona kwamba ili tuweze kuokoa ndoa yetu ni bora ile mimba tuitoe.
Sitaki kusikia kauli hiyo unaizungumza wewe Jafari, sitaki kuisikia. Hatuwezi kushiriki kuua kiumbe kilichokuwa hakina hatia, hatuwezi. Serikali inakataa, hata dini, hakuna dini hata moja inayoruhusu kutoa mimba. Unadhulumu nafsi ambayo haina hatia ya aina yoyote. Hilo sitaki kusikia mjomba, tena tafadhali. Ndio maana nimesema ndoa haipo. Lakini kama haitoshi, we ni mwanamume jasiri, na sifa ya mwanaume ni kuvaa ujasiri, kupambana na mambo ambayo yanakukabili mbele yako. Hivyo hakuna sababu ya kukufanya uwe mnyonge. Tafuta mwanamke mwingine au tutafute mtu mwingine utakayeweza kumuoa, si Subira tena.
Ameshapoteza sifa ya kuwa mwanamke bora kwako. Haiwezekani hata siku moja. Amepoteza sifa hiyo kabisa. Na usirudie na usikubali kuingia katika mtego wa kutoa mimba. Achana nayo.
Uko wapi? Naomba uje nyumbani sasa hivi. Uko bize vipi hujui mtu nakuitia nini? Mimi naumwa. Njoo nipeleke hospitali. Sasa hivi nakusubiri. Aya. Aya.
Bwana, hebu njoo kwanza. Samahani lakini.
Sasa kuna jambo hapo tunataka kufanya la muhimu sana.
Sawa sawa.
Wewe unaonaje hali ya huko nani? Ya huko chooni?
Huko chooni? Huko chooni nilivyoingia hali iliyoko yamerudi yenyewe tumboni kwa sababu hali sio nzuri.
Sasa hiyo ndio tulikuwa tunajadili hapa. Tunatakiwa kufanya usafi. Na hapa ndio nilikuwa naongea na mzee hapa kwamba hapa tunataka kufanya usafi.
Usafi.
Na huo usafi sio tunafanya sisi. Kwa utaratibu hapa mjini, kwa mujibu alivyonieleza mzee, lazima iletwe gari. Na hiyo gari ili tuilete hapa inabidi tuwe na 150,000, 1.5.
Sawa sawa.
150,000 ipatikane. Sasa tumekubaliana wewe na mwenzako, kwa sababu nyinyi ni wageni, mtatoa nusu nusu, 25,000 25,000.
25 25.
25 wewe na mwenzako. Mimi upande wangu na baba, sasa sisi tuko wawili, tutatoa 25 25. Yule naye kwa sababu yeye anakuja na rafiki zake wengi, nao watatoa 25 25, wenyewe watajua watakavyojichangisha kwa sababu ana marafiki zake. Tupate 150,000 ili tufanye usafi. Tunaita gari inakuja inaondoa kila kitu. Na kama tunapata hiyo hela leo, ina maana leo leo ama kesho tunaita gari wanatoa nani huo uchafu. Wewe unaonaje?
Ili ni zuri, ili ni zuri kiukweli. Hali ya choo hii katika mazingira ya nyumba hii sio mzuri. Choo ni chafu. Lakini kwa leo itakuwa ghafla, unaona? Hali sio mzuri upande wetu. Mimi nilionaje, kwani tusimiminie chumvi?
Baba, chumvi tena?
Kuna chumvi, kuna oili chafu.
Ngoja nikwambie, hayo mambo yanafanyika kijijini. Na chumvi nikwambie mzee, chumvi inatoka kwenye chakula. Chumvi inatoka kwenye mchuzi. Hivyo ndio vitu na au kwenye unakokwenda wewe huko unakula sijui masupusupu yako yanatoa machumvi. Lakini sio kwenye choo. Choo kinatakiwa kinyonywe.
Swala la chumvi halitowezekana kwa sababu choo kinatakiwa kisafishwe, yao yatolewe yakamwagwe sehemu nyingine ambazo ni maalum. Mimi ni sehemu maalum ambayo watu wanamwaga huo uchafu. Cha kufanya ipatikane, kama sio leo basi hakikisheni kesho tunapata hiyo hela. Yaani iwe isiwe leo, kesho tupate hiyo hela.
Sawa, mimi nimewaelewa.
Niandike jina lako au la nani la yule mwenzio?
Ngoja baba, mwambie kwamba yani isizidi kesho, kwa sababu kuna watu wa serikali wanapita huko. Wanapita kuangalia vyoo hivi. Ikizidi siku tu wakikuta choo kimejaa hicho. Oh.
Alafu mzee, kwenye hili mbona jicho linakutoka?
Kwa sababu ngoja nikwambie. Mimi ni mtu wa serikali. Unanielewa vizuri?
Ndio.
Mimi mtu wa serikali. Sasa watakapokuja hapa wakiona hiki choo kimejaa namna hii,
Kweli kama anavyotangaza baba.
wataniona mimi mtu wa ajabu.
Kwa nitaandika jina lako au la yule mwenzio?
Wewe mimi na yule si mapacha tusiyefanana. Andika moja litakubalika kwa wote.
Sasa hiyo hela itabidi mnipe mimi. Yaani nyinyi ikiwa tayari tu mnabidi mnipe kwa sababu mimi ndo mkaguzi.
Sawa sawa.
Mimi ndo ninayekusanya hela zote na anajua mahesabu yake na matumizi yake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi mnanipa, mimi ndo nitapeleka huko kwenye.
Hamna tatizo.
Haya basi hamna neno.
Haya.
Msiache kuleta hiyo hela.
Haina shida, itakuwepo tu.
Ndio nilikwambia usio nani unaingiza.
Usiende kuweka napeleka wadudu ndani huko.
Nimeshaelewa mzee, sio mtoto mdogo mimi. Ila kuwa makini kwenye mambo kama hayo, usipaniki.
Tayari nenda.
Ngoja tumsubiri kama atatokea au matatizo yako. Maana nimempigia simu yupo kweli.
Sasa sawa mkurugenzi.
Midevu hili.
Anyway, mimi ndo nimeingia nyumbani kidogo. Naomba kama nusu saa hivi afu nitakupigia tuelewane vizuri. Haya kaka, asante.
Yaani mtoto ana matatizo huyu kama jina lilivyo.
Shangazi, mbona sielewi? Matatizo mengine ya nini? Mimi ndo na matatizo au Siwema ndo na matatizo?
Siwema na matatizo gani?
Yes, ndo kanipigia simu ya haraka kwamba anaumwa na nini, afu nashangaa ulivyo wewe na shangazi anavyoongea, ina maana uumwi kuna lingine.
Hebu subiri.
Ina maana uumwi kuna lingine.
Kazi ni nani na ulimtoa wapi?
Hebu tueleze.
Ngoja kwanza, kwani yeye kawaambia nimemtoa wapi?
Jibu swali, kazi ni nani na umemtoa wapi? Na amekuja kufanya nini hapa?
Bwana. Kazi mimi nilimwokota huko huko, sio ndugu yetu, fresh tu.
Kwa nini ulisumbua vichwa vyetu sisi? Oh, huyu tumezaliwa naye, oh, huyu mtoto wa baba. Yametokea wapi haya? Lengo lako lilikuwa ni nini kumleta? Angekufa hapa ndani je?
Sasa ngoja kwanza shangazi. Lakini hivi nyie mnataka kuniambia kwamba hamjui tu sababu ya mimi kumtafuta kazi aje hapa?
Sasa leo ndio utatueleza sisi tujue.
Na naomba niwaambie ukweli.
Ehe, sema.
Mimi nimemuomba Siwema hela, kakataa. Hela zote toka nimekaa gerezani amekula yeye za wapangaji. Nimekuja hapa namwambia Siwema nipe hata kodi ya mpangaji mmoja, kakataa. Mimi nikaona nifanyeje sasa? Pita pita yangu nimemkuta kazi anapiga debe. Afu nikimwangalia anafanana na Siwema. Nikaona bora nimtumie na aje ni support ili labda huyu Siwema angeweza kunielewa hisia zangu kwamba mimi nataka hela.
Hivi Subira, kweli umeshindwa kuwa mvumilivu ukatunza siri? Tumeongea mambo mangapi mimi na wewe? Eh? Umeshindwa kutunza siri, kitu very very important. Umeendaje kuambia watu?
Nini?
Umeendaje kuambia wazazi wako?
Kuhusu nini?
Mimi nimeitwa na anko. Umenielewa? Ananiweka chini kikao, ananiuliza kwa nini Jafari unakuwa mpumbavu? Kwa sababu yako wewe.
Nimefanya nini Jafari? Unanilaumu tu, sielewi.
Sikiza nikwambie Subira. Baba yako kaja hapa. Umenielewa? Na kamueleza anko kila kitu kuhusu wewe ujauzito wako.
Kuhusu nini? Ha?
Kuhusu kitu gani tena? Wewe si ndio umesema?
Ah ah.
Unakataa kitu gani? Subira. Wewe Subira, unajua usinichanganye.
Jafari, haki ya Mungu tena.
Hivi unajua mimi nimetumia nguvu nyingi sana kutetea hili swala.
Sijamwambia mtu yote tofauti na mama. Nafahamu Jafari, maanake sijafanya hivyo Jafari, mimi siri anajua mimi.
Sasa kama unafahamu kwa nini usitunze siri wewe? Kajuaje babako? Babako kajuaje?
Haki ya Mungu tena Jafari, ni ya mimi sijafanya chochote, sijaongea sehemu yote tofauti na kwa mama.
Unajua Subira, usinifanye mimi mjinga.
Huyu atakuwa tu mama na mambo yake.
Usinifanye mimi mpumbavu. Baba yako sio chizi wa kuja kuongea na mjomba wangu hapa. Kamuuliza kila kitu.
Ndio Jafari, naomba nisikilize kwanza. Sawa? Nisikilize mimi. Yaani na uhakika wote mama ndo atakuwa kamwambia baba.
Sasa mamako ulimwambiaje? Kwa nini umwambie mamako? Wewe umemwambia kila mtu, utakuwa kila mtu mtaani kwenu anajua hili swala. Mimi naficha wapi sura yangu sasa mimi?
Jafari, mimi siwezi kusema sehemu yote, nafahamu kama ni swala la siri kati yangu mimi na wewe. Kwa hiyo siwezi kuwa namwambia kila mtu kila mtu. Ili siri nilimpekea mama tu.
Kwa hiyo wewe matatizo kusumbua sisi vichwa vyetu vyote, mzee mjumbe hapa, kusumbua majirani hapa, kunisumbua mimi, natembea mpaka miguu inadidimia kutafuta huyu kazi ni nani. Kumbe we unajua kabisa kwamba huyu umemuokota njiani kama umeokota karanga.
Basi shangazi, simnisamee, yameisha. Ukweli ndio huo. Lakini sasa hivi nimeamua kwa sababu imeshajulikana kazi sio ndugu yetu, hana muda, hana sababu tena kuendelea kuishi hapa. Anatakiwa aondoke tu.
Lengo lako limetimia.
Lengo langu limetimia kwa sababu mimi nia yangu ilikuwa nipate mtaji, nirudi katika maisha yangu ya kawaida. Shangazi, ngoja kwanza. Wewe unajua mimi nina mke. Si unajua kama nina mke?
Tunajua.
Na mke wangu anahitaji mahitaji kama
Wewe acha kuongea ujinga wako. Mke umeoa mwenyewe kwa akili zako timamu. Kama ulikuwa unaona hauna kazi huwezi kumlisha, ungemrudisha kwao. Haya, ulipoenda kumleta kazi hapa, sio ndugu yetu, angetufia. Na kuuliza wewe, haya unapajua kwao? Wazazi wake unawajua? Jamani.
Siwema, ngoja nikwambie. Ujui uchungu wa mapenzi, unajua hivyo? Afu hujui mimi nimetoka wapi na yule msichana.
Ila uchungu wa nyumba ya urithi wewe ndio unaujua, si ndio? Muangalie kichwa chake, muangalie uso wake.
Siwema, tuheshimiane basi.
Tuheshimiane nini? Tuheshimiane nini?
Shangazi,
Unaenda kumwokota mtu hatumjui, eti kisa mfupi awe ndugu yetu.
Usi
Watu una akili zetu unatushawishi eti yule ndugu yetu na anakaa hapa mpaka leo. Hivi wewe matatizo, una akili wewe?
basi.
wewe huyu mtoto wa kike
Wewe una akili kweli wewe?
Siwema, nisamee basi, nisamee. Lakini wewe mwenyewe unajua kwa nini nilifanya hivi. Siwema, mimi nampenda yule msichana.
sasa, huyo mtu wako kazi huyo, sisi hapa ndani hatumtaki,
Eh? Na mimi mwenyewe simtaki.
muondoe.
Ah, mbona hilo rahisi tu. Shangazi, hilo rahisi. Siwema, mimi nakwambia hivi. Sikiliza Siwema. Wewe ni dada yangu, najua kitu nilichokifanya sio kizuri. Lakini sababu ni yule mwanamke. Na yule mwanamke kidogo tayari amesharudi kwenye msimamo wa maisha yangu. Ndio maana sasa hivi nimeona tu hata kazi akiondoka ni sawa, ukizingatia na mkopo nimeshapata. Kwa hiyo biashara mimi naendesha kubwa, na lengo langu ni kweli kubadilisha hii nyumba na nivunje kule kote nyuma tu, tufanye iwe nyumba kubwa.
Hivyo unajua mimi nimetumia muda mwingi sana kuficha hii siri. Sasa wewe umeshaanza kutangaza. Na mwisho wa siku siri zote zitafichuka, nitaonekana mimi sizalishi mimi unajua. Utafichua siri yangu unajua wewe.
Jafari, mimi siwezi kufanya hivyo, haki ya Mungu tena.
Uwezi wakati ushafanya, Subira ufanye mara ngapi?
Mimi sijategemea kama itakuwa hivyo Jafari.
Ah.
Nimemwambia mama peke yake, mama peke yake ndo anajua hiyo siri.
Sasa mimi kama najiona ushanivua nguo mtaa mzima, mimi nitajulikana mimi siwezi kuzalisha.
Hapana Jafari, hakuna mtu.
Vyote utakuwa umeshamwambia mamako, kila kitu ushamwambia wewe.
Haki ya Mungu tena mimi sijamwambia Jafari, sikiliza. Siri yangu mimi ikijulikana, usitegemee kama siri yako pia itajulikana. Siwezi. Yaani kama imeshafahamika siri yangu mimi, basi usitegemee kama siri yako itafahamika.
Hilo sio jambo la kawaida Subira.
Na kuahidi haki ya Mungu tena.
Asingekuja mzee Makoti hapa na tena kaongea kwa paniki kabisa.
Sitamwambia mtu yoyote. Babangu siku zote ni mtu wa kupaniki. Babangu ni mtu ambaye akisikia tu jambo anaichukulia tu. Unafikiri unamjua yule mzee? Ndivyo alivyo.
Lazima apaniki sasa, kama umeombea vyote na yule mzee kashajua mimi siwezi kuzalisha.
Sijamwambia vyote Jafari, sijamwambia vyote.
Ah. Hata mzee Makoti kashajua mambo yangu yote.
Sijamwambia mimi ndo nakwambia sijamwambia. Kwani hutaki kuniamini?
Ah.
Relax kwanza, punguza hizo hasira, tukae chini tujadili tuone tunafanyaje. Hebu achana na wazee. Mimi naona wazee sijui wana mpango gani.
Subira. Mimi naona tulikofikia ni bora tu tukatoa hiyo mimba.
Eh?
Yes.
Tena.
Hii sio siri tena.
Kwa umeamua mimi nitoe mimba.
Please, kwa sababu hii itakurudishia heshima wewe pamoja na mimi pia.
Nakuelewa?
Kwa hiyo hakuna haja ya kuendelea kulumbana kuhusu hicho kitu.
Ujauzito una utata.
Tata gani tena Subira?
1.5 imeliwa, nyinyi mmekula hiyo hela.
Ngoja Chumo. Ngoja nimueleweshe Chumo. Analopoka 1.5 wala haijui maana yake nini 1.5.
Namaanisha ujauzito sio wa Jafari.
Subira. He. Wa nani?
Uvurugano wako uliotaka kuvuruga familia yangu hii sitaki tena kuona. Kuanzia dakika hii humu ndani toka, sikutaki.